Kaifa yatataharu almaridhu wa yusalli, vipi anajitoharisha mgonjwa na anaswali vipi? Qala rahimahullah, yajibu, inawajibika ala almaridhi, juu ya mgonjwa, an yatatahara bilma'i, ajitoharishe kwa kutumia maji. Fayatawadda min alhadathi alasghari, atatawadha kwa kutumia maji akiwa na hadath ndogo. Wayaghtasila, na ataoga, min alhadathi alakbari, akiwa na hadathi kubwa. Huo ni wajibu wa kila mtu aliyemzima na aliyemgonjwa, ni kutumia maji. Hii nukta ya kwanza, ndio martaba ya kwanza ya kujitoharisha ni maji. Fa in kana la yastati'u, sasa kuna istithna, tunawavua sasa. Fa in kana la yastati'u, ikiwa hawezi, at-taharata bilma'i, kujitoharisha kutumia maji, liajizihi, kwa kushindwa kwake kuyatumia maji, ameshindwa kuyatumia maji, au khawfi ziyadati almaradhi, au hofu ya kuzidi maradhi, ima maji hayo hana, au ameshindwa kuyatumia maji, au anaogopea, hajaambiwa asitumie maji sawa, lakini kwa maradhi alionayo ghaliban akitumia maji maradhi yataongezeka, au taakhuri bur'ihi, au akahofia kuchelewa kupoa kwake, mithili ya mtu ambaye amefungwa bende, sawa, likiingia maji kitachelewa kupoa kidonda. Fa innahu yatayammamu, yeye atatayammam, yeye atatayammam. Mtu ambaye hawezi kutumia maji kwa hofu ya maradhi au kuchelewa kupoa atatayammam, ambapo kuna ahkamu zinafungamana na nukta hii. Ikiwa wasaa upo basi nitaangalia kuelezea au kutokuelezea. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. Hapa kasema shekhe, mimi nasoma kisha mmoja wenu anasimama hapa kuonyesha, maana jana tumeonyesha. An yadriba al-ardha at-tahirata biyadayhi, atapiga ardhi iliyo safi kwa mikono yake miwili, dharabatan wahidatan, pigo moja. Yamsahu bihima jamia wajhihi, atapangusa kwa pigo hilo uso wake wote. Thumma yamsahu kaffaihi ba'dhuhuma bi ba'd, kisha atapangusa viganja vyake viwili baadhi yao viwili hivyo kwa baadhi yao. Nani atatuonyesha tayammum hapa shar'i? Mutatawwi, mwenye kujitolea pasina kuchaguliwa. Jazakallahu khair.
Hiyo
Haya ndo wale kuna naonyesha. Mimi nimesoma hapa.
Kwa watapiga katika ardhi iliyokuwa safi, alafu afuata nini?
Hii uombe atafanya nini? Afanya hivi. Afanya
Yaani anaambia anapuliza.
anapuliza nafhu,
Kwa hiyo akimaliza akipuliza atafuja, yani atapita katika yale mapito tuliyozungumza ya udhu, na atapita atapitisha, alafu na hapo
Fuhim. Jazakumullahu khair. Barakallahu fi jazakallahu khair. Hiyo kaifiyatu at-tayammum kama dhakarna fi darس al-madi. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi, an yatatahhara binafsihi, kujitoharisha mwenyewe, hawezi kutia udhu wala hawezi kutayammamu mwenyewe, amelala mgonjwa hapo hawezi chochote. Fa innahu yuwaddi'uhu, hakika yake atatawadhishwa, atatidishwa udhu ikiwa maji anaweza kuyatumia, au yuyammimuhu, au atamtayamamisha ikiwa hawezi kutumia maji, shakhsun akhar, mtu mwingine. Mtu mwingine ndiyo atakayesimamia kumtilisha udhu, na ikiwa hawezi kutia maji atasimamia mtu mwingine kumtayamamisha. Saha. Idha kana fi ba'd a'dha'i at-taharati jurhun, ikiwa baadhi ya viungo vya udhu, at-tahara kwa maana alwudhu, viungo vya udhu, mkono, mguu, kichwa, uso.
Fa innahu yaghsiluhu bilma'i, sehemu ile yenye jeraha ataiosha kwa maji. Hii ndo wajibu na martaba ya kwanza. Ikiwa anaweza kutumia maji na ana jeraha, atakosha kwa maji. Fa in kana alghaslu, ikiwa kuosha bilma'i kwa maji, yuathiru alayhi, inamuathiri, masahahu masha, atapangusa mpanguso mmoja. Nukta ya kwanza, ana jeraha lakini maji hayamdhuru chochote, bas atatia udhu kama kawaida, au kama kuoga ataoga kama kawaida janaba, au ni hedhi ataoga kama kawaida, lakini kwanza aulize, kama ile hadithi ya yule bwana aliyekuwa amejeruhiwa kichwani, akaenda kwa wenzie akamwambia, hal tajiduna rukhsan an atayammama, je, mtapata ruhusa mimi nitayammam? Akamwambia hatupati ruhusa hiyo, lazima ukoge. Sawa. Yule bwana akakoga, alipokoga ikawa sababu ya mauti yake, akafa. Waliporejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamsimulia ile habari, Mtume akasema vipi? Qataluhu qatalahumullah, wamemuua, qatalahumullah, akawaombea dua mbaya waliomtolea hukumu hiyo. Sasa fa inna shifaul 'i as-su'al, dawa ya mjinga ni kuuliza. Kwa nini wasiulize kwanza kwa watu wenye elimu kisha na wakatoa hukumu hiyo? Kwa ikiwa jeraha lako hulijui, uliza kwanza. Je, nikitia maji itakuwaje? Halidhuru. Lakini awe ni tabibu au mtu ambaye ni arif katika atibi, anajulikana huyu ana maarifa katika kadhia hii. Ikiwa hawezi kwa maji, yuathiru alayhi, inamuathiri, masahahu masha, atapangusa mpanguso mmoja, hata kama ni mkononi, ambao mkono huoshwa mara tatu au mara mbili kama jaat riwayat, sio? Lakini madamu ni kupangusa, almashu yakunu wahida au maratan wahida, upangusaji katika sheria wote unakuwa ni mara moja. Ukisoma katika mashu, katika tayammum hapa ni mara moja, mashu ala alkhuffaini mara moja, mashu ala rasi mara moja, kadhalika mashu ala aljabira au aljabsi au aljurhi ni aljarhi ni mara moja. Fayabullu yadahu bilma, atarowanisha mkono wake kwa maji, kwa maana hatochukua maji, bali tumesema kupangusa, kwa maana maji atayamwaga, hatokuwa na maji, bali ni unyevunyevu uliokuwepo mkononi mwake. Wayumirruha alayhi, atapitisha juu yake. Wayumirruha alayhi, atapitisha juu yake. Kafungwa POP mpaka huko, sawa, kavunjika mkono, kafungwa mpaka huko, basi atapangusa juu yake kishati ya udhu katika mkono wake wa kushoto. Wa kulia hauna, atauosha wote, wa kushoto ndio ambao nao atapangusa, na kadhalika kinyume chake na viungo vingine vya udhu. Na sio POP tu, hata bandage ikiwa sawa, ikiwa ni hivyo pia kuna maneno ya wanachuoni kuhusu ikiwa ni nusu sawa. Kuna jamu baina tayammumi wal wudhu, ambayo haya ni masala ambayo yana upana katika maelezo, kwa kuna muda tutaelezea. Fa in kana almashu yuathiru alayhi, na ikiwa huko kupangusa pia kuna muathiri aidan vile vile, fa innahu yatayammamu an, atatayammam vile vile, ambao pia kuna kauli katika kutayammam baina ya jamu tayammum wal wudu, kila tayammum mtu huyu, lakini mashu ni aula kuliko tayammum, sawa. Ikiwa kupangusa anaweza, asikimbilie kwenye kutayammam, atangulize kwanza mashu, kwa sababu akmalu alwudu thumma almashu thumma atayammum, ndio martaba zake. Akmalu alwudu thumma almashu thumma atayammum. Idha kana fi ba'd a'dha'ihi kasrun mashdudun alayhi khirqatun, ikiwa baadhi ya viungo vyake kasrun imevunjika, mashdudun imefungwa kiungo hiko, alaihi juu yake, khirqatun kitambaa au jipsun. Jipsun ndio POP, kwa sababu kwenye vitabu vya fiqh vimeandika aljabira, sawa. Aljabira sio POP asili yake. Aljabira maana yake ni vijiti vinavyofungwa mtu akivunjika. Zamani ilikuwa mtu akivunjika hufungwa vijiti kisha kinazungushiwa, au sio?
Hamjapata kusikia hiyo kitu. Umevunjika mkono unafungwa vijiti, ndo aljabira. Sasa aljabira hukumu yake ndio ikabeba aljabsu. Sawa, aljabsu ni lugha hii ya kutoholewa na baadaye kuwa ni lugha sahihi. Aljibsu, gypsum ndo aljibsu, gypsum. Gypsum unajua unga gypsum? Sio tengenezewa POP au ndo ile gypsum, gypsum. Hapo ndo nimeeleweka vizuri eh? Jazakumullahu khair. Au kuna POP, fa innahu yamsahu alayhi bilma'i, hakika yake atapangusa juu ya kitambaa au bendeji au plasta au hilo POP maji, badalan min ghaslihi, badala ya kukosha. Wala yahtaju litayammumi, wala hatohitajia kufanya nini? Kutayammam. Ikiwa kupangusa anaweza, hatohitajia kutayammam, lianna almasha badalun anil ghasli, kwa sababu kupangusa ndiyo mbadala wa kuosha. Kisha badala ya kuosha kupangusa ndiyo, ikishindikana yote mawili ndio tutafanya nini? Tutayammam. Japokuwa kuna kauli za wanawachuoni kuhusu kutayammam katika jambo la kuchelewa kuswali. Ndio maana nikasema hii ni muda mfupi, lakini kuna masala mengi ya kuzungumza. Tumekuja hapa magharibi ndio inamalizia, magharibi ndio iko mwishoni, karibu inaingia swala ya Isha. Sawa? Je, tutie udhu tuanze au tutayammam tuje tuswali? Hapa kuna kauli za wanawachuoni, lakini msichukue kwanza hivyo hivyo. Ukikutana nazo huko mtazichukua. Kwangu mimi msichukue. Ya saba ambayo swali limeulizwa jana katika karatasi ambazo zimetumwa hapa, yajuzu an yatayammama ala aljidari, inajuzu kutayammam kwa kutumia ukuta kama tulivyosema jana, sababu ukuta umetengenezwa kutumia mchanga, kwa tumesema ni at-turab au ma yattasilu biha, chafungamana na mchanga, au ala shay'in akhar, au kitu chengine chochote tahirin, kilicho tahara, lahu ghubarun, kina vumbi. Nitaeleza hapa sasa hivi. Fa in kana aljidaru mamsuhan bi shay'in, ikiwa judar yani ukuta umepanguswa kwa kitu min ghairi jinsi al-ardhi, kitu ambacho hakina asili ya ardhi, kalbuyati, kama paint, rangi zile za kupaka ukutani, albuya, au tiles zimetiwa ukuta, albuya paints, rangi za kupaka ukutani zile, sawa, au ukuta una tiles, sawa. Anasema fala yatayammamu alayhi, hatotayammam kutumia hilo, illa an yakuna lahu ghubar, isipokuwa kuwe na vumbi. Taja nukta ya mwisho kisha nitaelezea martaba. Idha lam yumkin at-tayammum, ikiwa haiwezekani kutayammam, ala al-ardi, juu ya ardhi, au al-jidari, au juu ya kuta, au shay'in akhar, au kitu chengine, lahu ghubarun, chenye vumbi. Martaba zipo ngapi zitakuwa? Tatu. Martaba ya kwanza, tafuta mchanga ulipo. Mchanga tumeukosa, tumeenda kwenye nchi au mji ambao hauna mchanga, kumetiwa tiles mji mzima, sawa. Tutafuta ukuta ulipo. Ukuta kadhalika hatuna, ukuta nao hatuna. Tunafanyaje? Basi tutaingia vyumbani kutafuta meza yenye vumbi. Hii meza ni tahir, ina vumbi juu. Lile vumbi ndio ambalo tutatumia kwa ajili ya kutayamam. Tumekosa lakini mchanga, sio tukimbilie cha mwisho kabla ya cha mwanzo. Tumekosa mchanga, tumekosa ukuta, tuna nini? Tuna vumbi. Tutatumia hilo vumbi ambalo litapatikana, sawa. Hii martaba tatu, na martaba mwingine ya mwisho tutaelezea. Fala hatujapata vile vile, tumetafuta mchanga hatujapata, sasa tumetafuta ukuta hatujapata, tumetafuta vumbi hatujalipata, tunafanyaje sasa? Fala basa, hakuna ubaya, an yudaa turabun fi ina'in, si ubaya kuchukuliwa kuwekwa mchanga katika chombo au mindili au kitambaa, yatayammamu, sababu mindili maana ni handkerchief au tishu au tutafsiri kitambaa cha kufutia jasho. Yatayammamu minhu, utatayammam, kwa maana Labda sasa hivi tuna simu, unafio unampigia simu unaambia ukija mjini niletee mchanga kwa ajili ya kutayamam. Maji hakuna, sawa, na vumbi hakuna, basi tutachukua mchanga katika chombo tunaweka tunatayamam. Lakini martaba ya ngapi? Ya mwisho. Hatujapata maji, hatujapata mchanga, hatujapata ukuta, hatujapata vumbi, hatujapata mchanga. Tunafanyaje? Fattaqullaha mastata'tum. Sawa, mtu ataswali vile ambavyo hali yoyote ile. Ataswali kwa hali yoyote ile, mradi aswali. Hatujapata chochote cha kutaharishia, tutaswali. Wako waliosema tutayamam kutumia hewa, bali kama atachukua jitihadi za wanawachuoni katika hilo, lakini kwa sharti martaba zote zimeshindikana. Si nimeeleweka? Idha tayammama lisalati, atakapotayammam kwa ajili ya sala, wa baqiya ala taharatihi, akabakia kwenye tahara yake, lakini tahara yake imetokana na kitu gani? Tayammum, sio maji. Ila waqti salati al-ukhra, mpaka kuja kwa sala nyingine. Baina dhuhur ametayammam, ikafika sala ya asiri, hali ya kuwa na tayammum yake, sawa, hakutengukwa na udhu, kwa maana tayammum haikutenguka, sababu kuna nawaqidhu tayammum, vitenguzi vya tayammum ambavyo wanawachuoni wametaja, vipo waliowafikiana, vipo waliohtalifiana. Wapo waliosema maji ikipatikana tayammum imebatilika, ikiwa upo nje ya swala, ikiwa upo ndani ya swala, maji yamepatikana ukata swala, lakini ni masailu ya ikhtilafia, sawa. Lakini huyu katayammam, kabakia na tahara yake mpaka sala nyingine imekuja, hakuyapata hayo maji mathalan, lakini tayammamu yake yanayo. Fa innahu yusalliha bitayammum alawwal, ataswali kwa tayammum yake ile ile ya adhuhuri, si lazima tayammamu tena kwa ajili ya asiri. Si nimeeleweka hapo? Sababu kuna wengine wanasema tayammum ikimaliza sala imeshamaliza muda wake. Hapana, muda wa kuwa hapajatenguka tayammum, ataswalia tayammum yake hiyo hiyo, wala yuidu tayammuma lisalati thaniya, wala hatarejea kutayammam kwa ajili ya sala nyingine, li'annahu lam yazal ala taharati, kwa sababu bado yupo katika tahara yake, wala yajid ma yubtiluha, wala hapakupatikana chenye kubatilisha tayammum. Yajibu ala almaridhi an yutahhira badanahu min an-najasat, ni wajibu ya mgonjwa kutoharisha mwili wake kutokana na najis. Zawalu al-akhbath, lazima ajitoharishe mwili wake kutokana na najis. Fa in kana la yastati'u, ikiwa hawezi kujitoharisha na najis mwili wake, kwa maana huyu mgonjwa anatokwa na mkojo kila kati, salla ala halihi, atasali juu ya hali yake, wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala hana kurejea sala. Yani anatokwa na mkojo kila kati, hazuii mkojo, anaswali hivyo hivyo, hata kama huo mkojo unamtoka ndani ya swala, kwa sababu hata akikata swala akitia udhu tena, akirejea kuswali anatoka tena na mkojo. Kwa atakuwa ni hivyo hivyo, ataswali kwa namna hiyo hiyo aliyokuwa nayo, ili mradi swala lazima aiswali. Yajibu ala almaridhi an yusalli bi thiyabin tahira, ni wajibu juu ya mgonjwa kuswali kwa nguo zilizokuwa toharifu na safi. Fa in tanajjasat thiyabuhu, ikiwa zitaingia najis nguo zake, wajaba ghasluha, ni wajibu kuosha hizo nguo, au ibdaluha, au kubadilisha bithiyabin tahira, kwa nguo nyingine iliyokuwa toharifu. Labda yeye hatoki na mkojo mara kwa mara, lakini mkojo umemtoka, anataka kukaribia kusali, mkojo ukamtoka, ile nguo imeingia mkojo, aibadilishe au aikoshe sehemu ambayo imeingia mkojo. Fa in lam yumkin, ikiwa haiwezekani, salla ala halihi, ataswali kwa hali yake hiyo hiyo, wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi. Haiwezekani, ima ndio hivyo mkojo unampita mara kwa mara, nguo inachafuka, ima yuko peke yake na hana nguo nyingine zaidi ya hiyo, akivua hiyo ataswali bila ya nguo, ataswali hivyo hivyo na nguo yake ambayo ina najis, lakini swali iswaliwe, wala i'adata alayhi, wala hatorejea swala ikiwa atapata nguo nyingine, swala tayari imeshamaliza. Yajibu ala almaridhi an yusalli ala shay'in tahiri, ni wajibu juu ya mgonjwa kuswali juu ya kitu kilichokuwa kisafi. Sehemu tatu tumesema ziwe tahara: albadan wathiyab walbuq'a. Fa in tanajjasa makanahu, ikiwa sehemu ya kuswalia imeingia najis, Wajaba ghasluhu, ni wajibu kuosha sehemu ile, au ibdaluhu bi shay'in tahirin, au kubadilisha kwa kitu chengine kilichokuwa tahara. Mgonjwa amelala kitandani akapitwa na mkojo, shuka imeingia mkojo juu ya kitanda chake, kitanda kimeingia najis, wajib kitanda kikoshwe au kibadilishwe, sawa. Lakini au yafrishu alayhi shay'an tahir, au atandike juu yake kitu kilichokuwa tohara, ndio aswalie kitu hicho. Fa in lam yumkin, ikiwa haiwezekani, salla ala halihi, atasali juu ya hali yake, wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala hakuna kurejea sala. Nifahamika na hiyo nukta? Jazakumullahu khairan. La yajuzu lilmarid an yuakhira as-salata, haijuzu kwa mgonjwa kuchelewesha sala, an waktiha, kutokana na wakati wa sala, min ajli al-ajzi, kwa sababu ya kushindwa, ani tahara, kujitoharisha, haijuzu. Asije akasema kwamba siwezi kutia udhu sasa hivi nitaswali baadaye. Akiwa hawezi kutia udhu anafanya nini? Anatayammam. Kwa asicheleweshe swala kwa sababu tu labda ameshindwa kujitoharisha, bali yatataharu biqadri ma yumkinuhu, bali atajitoharisha kwa kadri awezavyo, kwa namna ambayo anaweza. Thumma yusalli as-salata fi waqtiha, kisha atasali sala kwa wakati wake, walau kana ala badanihi, hata kama kwenye mwili wake, wa thawbihi, au nguo yake, au makanihi, au sehemu ya kusalia, najasatun, kuna najis, yajazu anha, anashindwa kuiondoa, ataswali hivyo hivyo kwa namna yake. Nafikiri nimeeleweka hivyo. Kwa maana muhimu mtu aswali kwa namna yoyote. Tohara haimzuii mtu kuswali ikiwa hakuna mbadala ambao anauweza. Fattaqullaha mastata'tum. Kaifa yusalli almarid, vipi anaswali mgonjwa? Yajibu ala almarid an yusalli alfaridha qa'ima, ni wajibu juu ya mgonjwa kuswali faradhi hali ya kuwa amesimama. Hiyo ndo wajibu wa kila mtu aliye mgonjwa na aliye mzima. Walau munhania, hata kama amepinda, wajibu ni kusimama sawa sawa sawa, lakini hawezi kusimama sawa sawa, hata kama atapinda kidogo hivi kwa sababu ya ugonjwa wake, basi asali kwa kusimama hata kama amepinda kidogo. Au mu'tamidan ala jidari, au ameegemea ukuta, anaswali amesimama kama ameegemea ukuta, aswali hivyo. Au ala jidari au asa, au ameegemea bakora, amejizuia kwenye bakora hivi, ataswali hivyo. Yahtaju ila i'timadi alayhi, bakora ambayo anahitajia kuiegemea, ataswali hivyo hivyo ambavyo amesimama. Hii ndio wajibu wa kila mmoja, kuswali hali ya kuwa amesimama, hata kama amepinda kidogo au ameegemea ukuta au kiguzo au amejizuia kutumia fimbo wa bakora, ataswali hivyo. Fa in kana la yastati'u alqiyama salla jalisa, ikiwa hawezi kusimama ataswali hali ya kuwa amekaa kitako. Wal afdalu, na kitako kilicho bora, an yakuna mutarabbi'a, kikao cha mutarabbi'. Kama mutarabbi'a raha kama mutarabbi', kikao cha kula au sio? Hii ni mutarabbi', kikao cha wakati wa kula wanasema wenyewe, miguu unaikatisha hivi, watengeneza x au sio? Umefahamika mutarabbi'a. Hiyo ndiyo bora fi mawdhi'i alqiyam warukuu, katika maudhi ya qiyam na maudhi ya rukuu. Sujudu pia huwezi utasujudu katika hiyo hiyo, sema tofauti baina ya rukuu na asujudu kwenye khafdhu, namna ya kuinama. Fa in kana la yastati'u as-salata jalisa, ikiwa hawezi kusali hali ya kuwa amekaa kwa ugonjwa wake, salla ala jambihi, atasali kwa ubavu wake, mutawajjihan ila alqibla, lakini hali ya kuwa ameelekea qibla, kwa maana uso wake umeelekea kibla, ubavu ubavu. Waljambu alayman afdal, na kulalia ubavu wa kulia ndiyo bora zaidi. Fa in lam yatamakkan, ikiwa hawezi min atawajjuh ila alqibla, kuelekea qibla, salla haythu kanat tijahuhu, ataswali kwa upande wowote. Hawezi kuelekea qibla, yeye alipolala kalala hivi, Hawezi kugeuza upande huu, sawa, ataswali kwa upande huo huo ambao yeye kaelekea. Wa salatuhu sahiha, sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, wala hakuna kurejea. Fa in kana la yastati'u as-salata ala janbihi, na ikiwa hataweza kusali kwa ubavu wake, salla mustalqiya rijlahu ila alqibla, atasali hali ya kuwa mustalqiya rijlahu, mwenye kuelekeza miguu yake miwili ila alqibla, kuelekea qibla. Miguu itaelekea wapi? Qibla. Nafahamika hiyo? Kwa atalala kwa urefu hivi, kichwa kipo upande huu, miguu imeelekea qibla. Wal afdal, na bora zaidi, an yarfa'a ra'sahu qalila, akiinua kichwa chake kidogo, liyattajiha ila alqibla, ili aelekeze kielekee qibla kichwa chake, ataka kama kimto kidogo au kishuka kidogo, ili kichwa kielekee qibla. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi, an takuna rijlahu ila alqibla, kuwa miguu yake kuelekea qibla, salla haythu kanat wala i'adata alayhi, atasali miguu ilipoelekea kokote, wala hakuna kurejea swala. Fuhim? Fa in kana yajibu ala almarid an yarka'a, ni wajibu juu ya mgonjwa kurukuu, wayasjuda fi salatihi, na kusujudu katika sala yake ni wajibu, lazima arukuu na sujudu. Fa in lam yastati', ikiwa hawezi kurukuu wala kusujudu kwa ugonjwa wake, au maa bihima birasihi, ataashiria kwa viwili hivyo, yani arrukuu wasujud, kwa kichwa chake. Kichwa na kitaashiria rukuu na sujud. Wayaj'alu sujuda akhfadha min arrukuu, na atakiinamisha zaidi kichwa chake wakati wa sujudu kinyume na wakati wa rukuu. Kwa hiyo kwenye rukuu atainamisha kidogo, kwenye sujudu atainamisha sana, sawa? Au maa birasihi. Wa in istata'a sujuda duna rukuu, na ikiwa anaweza kusujudu pasina kurukuu, sajada hala sujud, atasujudu kwa hali ya kusujudu kawaida, wa au maa birrukuu, na ataashiria kwa kutoka rukuu, sawa? Kinachokiweza atakifanya. Fa in kana la yastati'u al-imaa bira'sihi, ikiwa hawezi kuashiria kwa kichwa, fi rukui wasujudi, kwa kurukuu na kusujudu hawezi kuashiria kwa kichwa pia, kaambiwa kichwa kitulize vile vile. Au maa ashara bi'ainaihi, ataashiria kwa macho yake. Fayughammid qalilan lirruku', atayabana kidogo kwa ajili ya rukuu. Wa yughammid ta'midan akthara lisujud, na atayabana zaidi wakati wa kusujudu kwa macho yake, sawa? Kwa maana macho yako hivi kwenye rukuu atabana kidogo, kwenye sujudu atabana zaidi, kutofautisha baina ya rukuu na sujudu kwa macho yake. Lakini lazima afanye nini? Aswali. Wa amma al-isharatu bil-usbu', ama kuashiria kwa kidole. Sasa wengine wanaashiria kwa kidole hivi, karukuu kasujudu kwa kutumia kidole. Anasema kama yafaluhu ba'd al-marda, kama afanyavyo baadhi ya wagonjwa, falaisa bisahihi, hili sio sahihi. Wala a'lamu lahu aslan min alkitabi was-sunna, wala sijui mimi asili kwenye kitabu na sunna, wala min aqwali ahli al-ilm, wala kwenye kauli za ahli al-ilm. Fa in kana la yastati'u al-imaa bir-ra'si wala al-isharata bil-'aini salla biqalbihi, ikiwa hawezi kuashiria kwa kichwa wala kuashiria kwa jicho, atasali kwa kutumia moyo wake, kwa maana swala itampitikia moyoni mwake. Sasa kwamba hapa nipo katika qiyam, anasoma suratul Fatiha ma tayassara min alquran, hapa ipo kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim, hapa ameinuka, rabbana lakal hamd na mfano wake. Fayukabbir, atata takbira, wa yanwi rukua, atasoma, atanuilia rukuu, wa yasujuda walqiyama walqu'uda biqalbihi, atanuilia yote kwa moyo wake. Walikulli mri'in ma nawa, na kila mmoja atalipa kile ambacho amenuilia. Yajibu ala almaridhi an yusalli kulla salatin fi waqtiha, ni wajibu juu ya mgonjwa kusali sala zote katika wakati wake. Wayafala kulla ma yaqdiru alayhi, na atafanya kila awezavyo, mimma yajibu fiha, yanayomwajibikia katika sala. Fa in shaqqa alayhi fi'lu, na ikiwa itakuwa tabu juu yake kutenda kulli salatin, kila sala, fi waqtiha, kwa wakati wake, Falahu aljamu baina adh-dhuhri wal-'asr, ataunganisha baina dhuhuri na alasiri, wa baina al-maghribi wal-isha, na baina maghribi na isha. Aljamu walaysa alqasr, sawa. Aljamu walaysa alqasr ni kuunganisha na sio kupunguza. Kwa maana adhuhuri kwa raka zake zile zile nne, sababu yeye sio msafiri, sawa. Kadhalika na alasiri raka zake zile zile nne, sio raka mbili kama msafiri. Aljamu tu na sio alqasr. Kadhalika almaghrib kama ilivyo raka tatu haina qasru aslan, na isha raka nne kwa raka saba. Imma jamu taqdimi, imma taunganisha wakati wa mwanzo, bihaithu yuqaddimu al-asra ila adh-dhuhri, katika hali ambayo ataitanguliza alasiri wakati wa dhuhuri, kwa maana ataswali ya dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, ataivuta swala ya dhuhuri. Kadhalika wal-ishaa ila al-maghrib, na ataitanguliza, ataivuta swala ya isha kuiswali wakati wa magharibi. Wa imma jam'a ta'khiri, imma ataunganisha ta'khiri kwa kuchelewesha, ni jamu ya mwisho, bihaithu yuakhiru adh-dhuhra ila al-'asr, ataichelewesha swala ya dhuhuri kuiswali wakati wa alasiri, walmaghriba ila al-isha, na magharibi wakati wa isha, hasba ma yakunu aisara la, kwa kiwango ambacho kitamwepesikia. Pengine wakati wa dhuhuri alikuwa na kidogo wafadhali, kwa swali ya dhuhuri na alasiri kabisa, sawa. Au adhuhuri alikuwa amebanika sana, hawezi sema mimi siwezi kuswali sasa hivi kwa hali ambayo yupo nayo, sawa, atakuswali wakati wa magharibi. Lakini ugonjwa, anaumwa, sio amejichinja kidole cha mguu, sema ana maradhi, au anaumwa na mkono hapa, mimi mgonjwa, yawe maradhi kweli unaumwa, sawa. Ama alfajru, ama sala alfajiri, fala tujma'u lima qablaha, haiunganishwi na sala iliyo kabla yake, yani sala ya isha, wala lima ba'daha, wala haiunganishwi na sala ya baada yake, yani dhuhuri. Inakuwa alfajiri iko peke yake. Kwa swali mara ngapi? Mara tatu. Alfajiri kwa wakati wake, adhuhuri na alasiri kwa wakati mmoja, atachagua baina takdimu wa taakhiri. Kadhalika almaghrib wal isha atachagua baina takdimu wa taakhiri. Barakallahu fikum. Idha kana almaridhu musafiran, itakapokuwa mgonjwa sasa ni msafiri, hali yake ni msafiri, yualaju, anatibiwa, fi ghairi baladihi, katika mji usiokuwa wa kwake, fa innahu yuqsiru as-salata ar-rubaiyata, yeye atapunguza sala za rakaa nne, fayusalli adh-dhuhra wal-'asra wal-'ishaa ala rak'atayn rak'atayn, atasali adhuhuri na asiri isha rakaa mbili mbili, kwa sababu ni msafiri sasa. Hata yarjia ila baladihi, mpaka rejee mji wake, sawaun talat muddatu safarihi au qasarat, sawa sawa hukumu hiyo ikiwa muda wa safari umekuwa mrefu au umekuwa mfupi. Wallahu almuwaffiq. Alhamdulillah. Kitabu kimemalizia hapo au risala imeishia hapo. Katabahu alfaqir ila Allah Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullah.